Lakini pia nitambue uwepo wa wanafunzi wetu toka CBE, wanafunzi toka chuo cha afya Bugando, makundi mbalimbali ambayo yamealikwa, watoa mada, lakini pia na makundi ya vijana, wanawake na wazee, lakini na wageni mbalimbali tukiwa na waandishi wetu wa habari na wengineo wote ambao wako njiani kufika katika kongamano hili muhimu, kongamano la kihistoria katika mkoa wetu wa Mwanza. Ndugu zanguni, habari za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Wasalamu alaikum.
Walaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amin.
Awali ya yote, kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John VK Mongella, mimi mkuu wa wilaya Nyamagana Dr. Phyllis Misheck Nyimbi, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali chake cha kipekee kwa kuweza kutupa afya njema, hatimaye sote tumeweza kukusanyika mahali hapa. Natambua wazi kwamba endapo ratiba hii isingekuwa na mkono wa Mungu, basi inawezekanika kabisa kwa udhahiri wedha chombo ambacho kilikuwa kinatusafirisha kufika hapa tusingeweza kufika, lakini na sisi wengineo ambao tunakusudia kabisa kwa nia ya dhati, inawezekana kabisa tusingekuwa katika ukumbi huu. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali chake cha pekee kwa kutupa afya njema na nguvu, na hatimaye asubuhi hii tuko katika ratiba hii ya kuendelea na kongamano letu la miaka 4 ya serikali ya awamu ya tano ambalo limeandaliwa na taasisi hii ya Sauti ya Jamii katika nchi yetu ya Tanzania, na sasa tuko Mwanza. Ndugu zanguni, wakati viongozi mbalimbali na wageni waalikwa wote wakiwa wanajiongea mahali hapa katika ukumbi huu, basi nipende kutumia fursa hii pia kwanza kabisa kuweza kabisa kuwashukuru viongozi wa taasisi ya Sauti ya Jamii Tanzania kwa kuja na ubunifu, kuja na wazo zuri, kuja na ratiba hii muhimu kabisa katika maisha yetu ya kila siku ya kuweza kuona kwamba katika mikoa iliyoko katika Tanzania na mkoa wetu wa Mwanza unakuwa ni mkoa wa pili wa kuweza kufanya kongamano hili. Mtu mwingine anaweza akasema ni jambo jepesi tu. Mimi nataka nikuambie, siku zote mambo yanapofanyika lazima kuna mtu mmoja alikuja na wazo akalipeleka kwa wenzio watu wawili na likaingia kwa watatu na kadhalika, na hatimaye kikatoka kitu kizuri ambacho siku ya leo tunakishuhudia katika mkoa wetu wa Mwanza. Swala la uwepo wa kongamano kama hili, kongamano ambalo watoa mada watakuwa ni watu wanaotoka katika taasisi mbalimbali, lakini pia watoa mada ni watu ambao kwa kweli ni wazalendo, ambao watakuja watatushirikisha mambo kadha wa kadha, kiasi kwamba hata we mwingine hata kama ulikuwa hujui utapata wepesi wa kuweza kuelewa, na jambo lolote unalokuwa naambiwa na mwenzio likiwa na tija maendeleo kwa taifa letu sisi, basi mwisho wa siku wewe utakuwa ni balozi mzuri sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa kweli, kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, nipende sana kushukuru uongozi wa taasisi ya Sauti ya Jamii Tanzania kwa kuja na swala kama hili. Ni swala lenye tija, lenye kuleta maendeleo ya hali ya juu kwa fikra zetu sisi wa Tanzania, na mwisho wa siku kuweza kabisa kuamsha akili zetu sisi, hususan kundi kubwa ninaloliona hapa ni sisi vijana. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi niwapongeze sana kwa hiki ambacho mmekuja nacho, lakini pia kuiharikisha hii ratiba, badala mngesema, maana viongozi nilikuwa nawafuatilia wanakotoka, angesema nipeleke Kilimanjaro, Angesema tupeleke sijui Singida, angesema tupeleke wapi, lakini mkaona okay, tumetoka makao makuu Dodoma na sasa tunaliangalia ni mkoa lenye miamba mingi, mkoa ambao una watu muda wote wanakula satu, muda wote wanakula sangala. Kwa hiyo tukipeleka kongamano letu au watu wana akili timamu, tutatoka na jambo zuri, tutaongea na kujadiliana mambo mazuri. Sisi tunawapongezeni sana. Kama sijamalizia katika kutoa hizo pongezi kwa taasisi yetu, niseme tu watu wa mkoa wa Mwanza ni watu ambao muda wote wako makini sana, ni watu ambao wanafuatilia kila siku masuala mbalimbali yanayofanyika katika nchi yetu ya Tanzania, hususan masuala yanayofanywa na serikali hii ya awamu ya tano. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi najua kabisa sisi watoa mada tunapokuja kuongea na hawa watu wanaoishi mkoa wa Mwanza, naamini tutakuwa tumejipanga vizuri, kwa sababu akili yao ni akili iko timamu. Mtu anayekula samaki muogope sana, hawezi kulingana na mtu anayekula maharage, anayekula nini. Yule muda wote anapata protini ambayo inaenda kujenga akili zake, na muda wote akili zake zinakuwa ni akili ambazo zinachaji. Kwa hiyo ndugu zanguni, si kwa kutuletea kongamano hili la kihistoria, tuna kila sababu ya kuendelea kuwapongeza. Ndugu zanguni, nikiendelea kwenye kipengele cha pongezi, niwapongezeni nyinyi ndugu zangu ambao leo mmegawa muda wenu mkaona kabisa hii Jumamosi badala mtu uweze tu kuwepo nyumbani au uwepo tu chuoni au uwepo tu sehemu fulani, lakini ukaona hebu nijongee katika ukumbi huu ambao umeandaliwa katika kushiriki kongamano hili. Mimi nawapongezeni washiriki wote na wageni waalikwa wote ambao wanajongea katika ukumbi huu kwa ajili ya kongamano letu hili la kihistoria. Ndugu zanguni, kama tunavyojua kwamba serikali ya awamu ya tano ilipoanza kufanya kazi baada ya ule uchaguzi 2015, sote tunajua kwamba Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipoingia madarakani, lakini wakati huo huo kulikuwa na vyama mbalimbali ambavyo vilikuwa vinaomba hiyo nafasi kwamba waweze kuongoza nchi hii, lakini wananchi wote kwa ujumla wakasema wanahitaji, wanapenda yale yanayotekelezwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa kupitia Chama cha Mapinduzi, viongozi wetu waliokuwa naomba ridhaa zile kwa wananchi walikuja na kitu kikasema ilani ya uchaguzi 2015. Endapo wananchi watatoa ile ridhaa, basi kuna mambo ambayo yaliongelewa kwa kipindi hicho na yakawekewa muda 2015 2020 kwamba katika hayo kuna masuala kadha wa kadha yatatekelezwa, na bahati nzuri yameainishwa vizuri, na bahati nzuri yamekuwa yakitamkwa na kuelezwa kwenye mikutano mbalimbali, kwenye vikao mbalimbali na kwenye maandishi yapo, na wengi wetu tumekuwa ni mashahidi kwa kuwa Mungu ametupa kibali cha kuweza kusoma, kwa kuwa tuna macho, tuna utashi na kadhalika. Lakini sambamba na hiyo, bado hata kwa wale wenzetu ambao Mungu amewapa hali ya ulemavu wa kutokuona, lakini bado wana vitu ambavyo huwa wanasoma kwa kutumia alama na kadhalika. Kwa hiyo kuna mambo kadha kadha ambayo yalikuwa yamenenwa, na katika mambo hayo yaliyokuwa yametamkwa kwamba mkitupa sisi nafasi tutafanya haya, Mheshimiwa Magufuli alisema nitahakikisha nafanya hivi, nitahakikisha nafanya hivi, nitahakikisha nafanya hivi, na hatimaye wako watu ambao huwaambiwi waone, huwaambiwi twende pale ukaguse na mkono, wamekuwa wakiyashuhudia. Na mambo haya hayafanyiki sehemu moja kusema kwamba ni siri, hapana. Yamekuwa yakifanyika katika mikoa yetu yote, Halmashauri zetu zote kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi za mitaa kule, tumekuwa tukiyashuhudia hayo. Sasa muda mwingine sisi viongozi wa serikali tunaweza tukawa tunayaongea kwamba tumefanya hivi, lakini hawezekanika kabisa jicho la pili likasema hiki kitu hakijafanyika. Ndugu zanguni, viongozi wa Taasisi ya Jamii Tanzania, mimi binafsi kwa nafasi yangu kama mkuu wa wilaya ninawapongezeni kwa kuleta jambo hili kusudi kundi hili watakapokuwa wameambiwa mambo kadha wa kadha, itakapotokea muda watu wanabishana, lazima itafika muda yule ambaye alikuwa alijui jambo lile ataliona, atalishuhudia, na akitoka ataenda kuwa ni mtu makini, Mtanzania wa kweli, wa kuongea ukweli, uongo ni mwiko. Na ndio maana tunakuwa na makongamano kama haya. Tunao wenzetu wachache, unakuta ana macho, ana miguu, ana mikono, anaweza kutembea akaenda kushuhudia jambo fulani, lakini atalibisha hilo jambo mwanzo mwisho. Sasa yanapokuwepo makongamano kama haya, kwa kweli ni sehemu pekee, ni fursa kipekee watu kuweza kuelewa mambo kadha wa kadha. Ndugu zanguni, mimi na kila sababu ya kusema kwamba kwa kuwa mimi ni kiongozi wa serikali, kwa hiyo endapo nikiongea kwamba hiki nimekiona hiki, mtu anaweza akasema huyu si unajua amepewa nafasi fulani, kwa hiyo lazima nini, japo mimi mwenyewe ni mtu ambaye natakiwa nikakague mradi ule, kweli umekaa vizuri, fedha ile wananchi pale imefanya kazi. Na tunaposema kodi za wananchi ni pamoja na kodi yako wewe unaponunua bidhaa fulani ile umelipa kodi, sio lazima uwe umeajiriwa. Wewe umeenda umelipia umeme, kuna kitu pale kinaingia. Wewe umeenda umenunua soda, kuna kitu pale kinaingia. Tayari kwa namna moja au nyingine unakuwa umelipa kodi. Ile kodi na